Habari wapendwa, natumaini wazima wa afya. Karibuni tena kwenye kipindi chetu ambapo leo tunakwenda kuendelea na mwendelezo wetu wa sketi ya pande 8. Tutakwenda kukata kwenye kitambaa na kuishona. Ikumbuke tulitengeneza pattern ambayo ni kipande hiki cha katikati cha kwanza na kipande cha pembeni. Kwa hiki kipande cha pembeni nakwenda kutoa vipande vinne, viwili mbele, viwili nyuma. Na hapa tena nitakwenda kutoa vinne, viwili mbele, viwili nyuma, lakini vya nyuma nitaviachia na sehemu ya zipu. Ngoja nikate kisha tuone. Kama hivyo wapendwa, nimeachia inchi moja kwa ajili ya balance. Unaweza kuachia zaidi ya hapo tegemea na ukubwa wa kitambaa chako. Utakwenda kutoa vipande vingine viwili kama hivi. Okay wapendwa, tukienda na kipande chetu cha kati hapa, mnaweza kuona vipande viwili nimetoa vinalingana na pattern moja, mbili hapa. Halafu hivi vipande viwili vingine nimeachia kama inchi 1.5 kwa ajili ya nini? Ya zipu. Kwa hiyo nitaviweka pembeni, lakini pia hapa na vipande vyangu vinne ambavyo hivi ni vya pembeni. Pattern yetu ya pembeni ni hii hapa. Kwa hiyo nimekata vipande vinavyolingana sawa kabisa, lakini mkumbuke huku pembeni nimeachia inchi 1.5 ama inchi 1 kwa ajili ya kushonea, kwa sababu huku ni sehemu ya hips, tunatakiwa tuwe tuna balance. Kwa hiyo tunapokwenda kushona kwa vipande vya mbele, tutachukua hivi viwili ambavyo havina inchi mbili, ambavyo havina sehemu ya zipo, utakwenda kuvipanga namna hiki cha kwanza na hiki cha pili, utakwenda kushona hapa. Baadaye utachukua cha pembeni kimoja, utakwenda kukiunga hii sehemu na kingine utakwenda kukiunga hapa. Kwa hiyo utakuwa na vipande vinne namna hii. Vivyo hivyo na vipande vya nyuma utakwenda kuchukua hivi vya zipo. Kwa hiyo utakiweka hapa cha kwanza, utachukua kipande cha pembeni utakiunga huku pembeni, vitakuwa hivi viwili. Utachukua tena hiki cha zipu hapa, utachukua na cha pembeni utakwenda kukiunga hapa. Kwa hiyo pia vitakuwa viwili. Kisha baada ya hapo tutaangalia hatua inayofuata kuviunga, lakini unaweza kuona hivi ni vile viwili vya kati, moja, mbili, na hivi vya pembeni. Unaweza kuona inavyoonekana vizuri kabisa pande sita yetu. Ina maana hata kama ingekuwa ndefu kama nilivyowaambia, ingeanzia hapa kumwaga mpaka chini. Na hivi hapa viwili ni vipande vya nyuma. Cha kwanza hiki hapa, cha pili hiki hapa, unaona? Kwa hiyo utakachokwenda kukifanya hapa, tutakwenda kuviunga hivi vipande. Tutakwenda kuviunga kama ifuatavyo. Ikumbuke kiuno chetu ilikuwa ni 33, ambapo ilikuwa ni 16.5 kipande cha kiuno chetu ilikuwa ni 26. Kwa hiyo ilikuwa ni 13 kipande kimoja, 13 kipande cha pili. Tunaweza tukaangalia kiuno hapa tuko tuna ngapi kwa sasa hivi? Tuko tuna 15.5 badala ya 13. Kwa hiyo kuna nchi za kushonea. Kwa hiyo kama ni 13 tukigawa kwa 4 tunapata 6.5. Hapa ni katikati hapa. Kwa hiyo nikipima hapa natakiwa niwe na 6.5 ambako iko hapa 6.5. Na nikipima tena kutoka hapa kati na huku natakiwa niwe na 6.5. Kwa hiyo hapa katikati natakiwa niwe na 13. Hivyo nitarudi sehemu ya hips, nitatoa inchi moja ya belt kama kawaida. Sehemu ya hips ni kwenye 7, nitatoa inchi moja, sehemu ya hips ni kwenye inchi 7 namna hiyo. Nitapima hapa katikati tena. Hips ni 33, kwa hiyo tuwe tuna 8 na robo, sorry. Kwa tutapima hapa 8 na robo, 8 na robo iko hapa. Na hapa tena kutoka kati tutapima 8 na robo, 8 na robo iko hapa. Kwa hiyo hapa katikati tunatakiwa tuwe tuna 16 na nusu. 16 na nusu iko hapa. Kwa hiyo ina maana 16 na nusu mara mbili tunapata 33. Unaona? Hapa tutaangalia nchi ambayo imebaki ya kushonea ni inchi moja, huku pia ni inchi moja. Kwa hiyo hata huku tutakwenda kupima hapa sasa katikati, au unaweza ukanyosha tena huku ukatoa inchi moja, alafu ukapima 18 ndio juu ya goti tulisema. 18 ni juu ya goti hapo. Kwa hiyo hii sehemu pia tutakwenda kushonea inchi moja namna hii. Kwa hiyo tutatoka hii sehemu tutashona mpaka huku na huku tena inchi moja tutaitoa hii, tutaunganisha kuja namna hii.
Unaona? Kwa kifuatacho nitachukua kipande kimoja cha nyuma nitakwenda kukiweka hapa. Nikikiweka hivi nitahakikisha nitashona nikipita kwenye hii mistari ambayo nimeiweka. Unaweza ukavirudisha hivi vipimo, alama ukaziweka kwa huku juu ili upate kuona wakati unashona, na upande wa pili pia nitakwenda kufanya hivyo. Kitu cha muhimu pia ambacho hutakiwi kusahau, baada ya kuunga hapa unatakiwa unyoshe vipande vyako vizuri, uvinyoshe kwa ndani. Unanyosha namna hii, yani unavilaza hivi, unapitisha pasi, halafu baadaye unanyosha kwa juu. Okay wapendwa, nimeunga pembeni kama mnavyoona. Ngoja tufungue ili tupate kuona ndani ilivyokuwa. Kwa hiyo huku ndo ndani nimeunga vizuri huku pembeni kama ambavyo nimekwisha kuelekeza, na baada ya kuunga nikanyosha kama nilivyowaambia. Unatakiwa unyoshe nguo yako kwa ndani ukiwa umelaza hivi sehemu uliyoshona, na baada ya hapo nikanyosha pia kwa nje. Kwa hiyo ukiangalia sketi yangu mpaka hapa imekamilika, imebaki tu belti na zipu, ambapo hilo ni somo nililowaambia ni somo linalojitegemea. Sitaki kuwachanganyia mafaili mpaka mshindwe kuelewa. Kwa hiyo hapa ndio mwisho wa somo letu, na hii ndio sketi yetu ya pande sita kama pande 8. Kwa hiyo hata ile pande sita ukishona, taratibu za kushona ni zile zile kama tulivyoshona hii ya pande 8. Asanteni sana. Kama kuna swali lolote usisite.